Karibu Tuzo Online.
Asante kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Tulianza kusikia kile ambacho alikisema Jemedari Said, lakini pia na video ambazo aliweza kuziposti, lakini pia tukatazama namna ambavyo Haji Manara alikuja na kukijibu kile ambacho Jemedari Said aliweza kukizungumza kuhusiana na tukio ambalo liliweza kutokea pale Arusha kwenye fainali ya kombe la shirikisho la Azam, ambapo Haji Manara kwenye video alionekana akiwa anajibizana na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia. Na baadaye tukaona taarifa ambayo ofisa habari na mawasiliano wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo aliweza kuitoa kuhusiana na namna ambavyo tukio hilo, lakini pia na namna ambavyo wao kama TFF wameona walipeleke katika kamati ya nidhamu na mambo mengi ambayo wakaweza kuyazungumza. Sasa Shaffih Dauda ambaye pia huyu ni mmoja kati ya wachambuzi wa soka nchini, lakini pia na watu wakubwa haswa kwenye masuala ya mpira wa miguu Tanzania, naye ameona asikae kimya kuhusiana na hichi ambacho kimeweza kutokea. Shaffih Dauda kupitia kurasa wake wa Instagram ameweza kuandika waraka ufuatao ambapo anasema: kwangu football ni zaidi ya mchezo. Kwangu football ni familia na ni maisha yetu ya kila siku yanayotukutanisha na kutupa faida. Na utazama hivyo mpira. Na utazama mpira kama sehemu ya upendo, amani na mshikamano, sehemu ambayo ni kiwanda cha ajira ambapo watu wanalisha familia na maisha kusonga. Nimeiona klipu ya Haji akiwa kwenye majibizano na rais wa TFF ambaye anaongoza chombo chenye mamlaka ya mpira wa nchi, Haji akiwemo ndani ya chombo hicho. Nimeitazama vyema sana. Nakubaliana na nyote kuwa ni kweli Haji amekosea sana, tena amekosea pakubwa. Kuikosea mamlaka tena hadharani ni kosa kubwa ambalo amelifanya kwa heshima ya mpira wa miguu. Lakini mimi namtazama Haji kwa jicho la kibinadamu, jicho la kukosea na kupatia, jicho la kutenda kosa na kujuta. Namtazama kwenye jicho hilo, naitazama kama ajali kazini na kila binadamu ana mapungufu. Mpaka sasa nilitarajia Haji awe ameomba radhi tena hadharani, hata kama ameomba personally. Kama amefanya hivyo, hapo atakuwa ameupa heshima mpira wa miguu na heshima yake binafsi. Pamoja na kwamba amepelekwa kwenye kamati ya maadili, ila binafsi yangu namwombea msamaha, msamaha wa kwa pamoja ya kuwa na makosa yake, lakini bado ni binadamu, bado mpira wetu unamhitaji na ametoa mchango wake mkubwa. Huwa sina raha kuona familia mpira ikiwa kwenye dhoruba. Huwa sina amani kama familia mpira haipo na amani. Na kuombea hili lipite salama kwa heshima na kwa kadri kamati itakavyoona. Mpira wa miguu haupaswi kupoteza wanafamilia. Tuendelee kushikana pamoja tufike nchi ya ahadi. Kiri makosa and let's move on. Mungu atubariki sote. Digala. Kama ambavyo umeweza kumsikia, huyo ni Shaffih Dauda na waraka wake ambao ameweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kimetokea, lakini kubwa akimwombea Haji Manara msamaha, lakini pia akimtaka Haji Manara ajitokeze hadharani na kuomba msamaha kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Maoni yako ni yapi? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.